Ya biashara, mikono ya uchumi, mikono ya hela, mikono iliyobarikiwa, mikono ya ndani ifunguke sasa, ifunguke sasa. Mikono ya ndani, mikono ya nafsi ifunguke sasa. Kila vifungo vya ndani, ninaposhikilia sadaka hii, ninapoachilia sadaka hii, nimeshikilia sadaka kwa njia ya nafsi, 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 nashikilia sadaka kwa njia ya nafsi, kwa njia ya nafsi, kwa njia ya nafsi, nashikilia sadaka kwa njia ya nafsi, kwa njia ya nafsi, kwa njia ya nafsi, nafungua nafsi yangu kwa njia ya sadaka, nafungua nafsi yangu kwa njia ya sadaka, nafungua nafsi yangu, nafungua nafsi yangu, nafungua nafsi yangu kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, nafungua nafsi yangu, nafungua roho yangu, nafungua moyo wangu, nafungua nafsi yangu. Endelea kuishikilia vizuri sadaka yako. Kuna jambo linaweza likafanyika muda wote. Unajua ibada zetu, ashikilie yule mtu wa ndani na hela, maana huyo ndo nataka awe anapokea hela, nataka huyo ndo awe tajiri, nataka huyo mtu wa ndani aanze kumiliki, nataka huyo mtu wa ndani afunguliwe, huyo mtu wa ndani amiliki. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina nashikilia sadaka katika nafsi yangu, nashikilia sadaka ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, yeyote nafichua, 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 nafichua kwa jina la Yesu. Nataka niwe tajiri, nataka niwe tajiri, kwa maana imeandikwa, barikiwa, amebarikiwa, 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 huyo mtu amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Shikilia vizuri. Unajua wakati unaumbwa kuna namna Mungu alikubariki na kuna namna shetani alipingana na hizo baraka. Hiyo la Yesu Kristo. Natamka sasa hiyo sadaka ianze kushikamana na wewe. Hiyo sadaka ianze kuongea.
Amen.
Hiyo sadaka ianze kutenda kazi.
Amen.
Hiyo sadaka ianze kutenda kazi.
Amen.
Hiyo sadaka ianze kutenda kazi.
Amen.
Kinyume na roho za ukoo.
Amen.
Kinyume na mizimu yote.
Amen.
Kinyume na uchawi wote.
Amen.
Kinyume na maagano ya zamani.
Amen.
Kinyume na alama za umaskini.
Amen.
Kinyume na alama za uchawi.
Amen.
Kinyume na alama za uganga.
Amen.
Kupitia sadaka hiyo natamka kufunguliwa.
Amen. Amen.
Milango ifunguliwe.
Amen.
Milango ifunguliwe.
Amen.
Milango ifunguliwe.
Amen.
Milango yako ifunguliwe.
Amen.
Kupitia sadaka hiyo.
Amen.
Kupitia sadaka hiyo.
Amen.
Nafsi iwe huru.
Amen.
Nafsi iwe huru.
Amen.
Nafsi iwe huru.
Amen.
Nafsi iwe huru.
Amen.
Ufahamu uwe huru.
Amina.
Hadi ndani kwa ndani nashughulika nafsi. Kila aliyeshikilia sadaka ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, unatoka hapa ufahamu wako unafikiria mambo makubwa kuanzia sasa. Napandikiza vitu vya kiungu kupitia sadaka hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyotamkwa, kila laana iliyotamkwa kupitia sadaka, mimi natamka baraka, natamka baraka na jina la Yesu. Naachilia neema kupitia sadaka hiyo, naachilia neema kupitia sadaka. Hebu ishikilie vizuri sadaka yako, shikilia vizuri, au mna 200 200? Hebu nionyeshe kwanza hiyo sadaka yako, nionyeshe, hata kama ni 100, nionyeshe hivi. Nionyeshe sadaka yako, usione aibu, maana ndo nayo hiyo. Nionyeshe. Na uliyekaa simama, tambua hata uwezi kuona aibu.
Amen.
Kwa jina la Yesu, ishikilie vizuri hiyo sadaka yako.
Amen.
Sema leo, mawazo yangu, akili yangu ibadilike kuhusu utoaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo mawazo yangu, akili yangu kuhusu Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi cha kiuchumi anguka leo, anguka leo, anguka leo, anguka leo, anguka leo, anguka leo.
Kila kizuizi cha kiuchumi Anguka. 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 Anguka.
Kila kiambaza cha uchumi, kiambaza cha kipato.
Kila cha uchumi, kiambaza
Kiambaza, kila kiambaza, kila kiambaza, kila kiambaza kilichowekwa mbele yangu kuhusu uchumi, navuka leo, navuka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nakuvusha katika ulimwengu wa roho, uanze kuvuka kiwango cha hiyo sadaka katika ulimwengu wa roho. Naivusha nafsi yako, navusha nafsi ya mtu, navusha nafsi ya mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Uanze kuvuka sahihi, uanze kuvuka, uanze kuvuka katika ulimwengu wa roho, uanze kuvuka katika ulimwengu wa roho. Ninapofanya huduma mwana mabenchi huwa siyapendi sana, maisha ya watu yabadilike kwa jina la Yesu. Ndio nataka biashara akishika zinaenda kwa jina la Yesu Kristo. Vuka sasa hivi kwa jina la Yesu, vuka, vuka hicho kiwango, vuka, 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 vuka hizo 200 200, vuka, vuka hizo 500 500, vuka hiyo 1000 moja, vuka, vuka viwango vya kichawi, vuka, vuka. Navusha mtu, navusha mtu, navusha mtu, navusha mtu, navusha mtu kiwango cha uchumi, navusha mtu, navusha mtu, navusha mtu kutoka kwenye kipato fulani, navusha mtu, navusha mtu, navusha mtu. Shikilia vizuri sadaka yako. Kuna level fulani unapandishwa sasa hivi, kuna level fulani unainuliwa, kuna level fulani unapandishwa, kuna level fulani unakwenda, kuna level fulani unakwenda. Inaanzia ndani katika ulimwengu usioonekana. Kwa jina la Yesu, panda kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, panda kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu, kutoka kwenye mavumbi, kutoka kwenye aibu, kutoka kwenye aibu, kutoka kwenye fedheha, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye laana kuingia kwenye baraka, kutoka kwenye viwango vidogo kwenda kwenye viwango vikubwa, kutoka kwenye kipato cha chini kwenda kwenye kipato cha juu, kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye furaha, kutoka kwenye aibu kwenda kwenye kuheshimiwa. Haya, panda kutoka kwenye piti hiyo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye piti hiyo, pit of poverty, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo shimo la umaskini, hilo shimo la mateso, hilo shimo la shida, nazungumza shimo la umaskini. Wewe uliweka ulipozaliwa, iwe waliweka kitovu chako, iwe waliweka nywele zako, ninasema kwa sadaka hiyo, kwa sadaka hiyo panda ngazi, kwa sadaka hiyo nyanyuka, kwa sadaka hiyo inuka, kwa sadaka hiyo shimo inachanganyikiwa, naambatanisha na moto ya sadaka yako, naambatanisha power kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Panda mwanangu kiuchumi, mwezi huu ni mwezi wa ajabu sana.
Violet, hebu kunjua mikono yako yote miwili. Weke hivi. Sababu naona shetani ameshikilia sana mikono yako. Nimekombolewa na Yesu aliyenilelia, nimekuwa mtoto wake na kombolewa, kombolewa, na kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa. Sasa nakomboa mikono yako kupitia jina linalopita wachawi wote, kwa jina la Yesu. Shetani, achia mikono ya huyu mwanamke. Hapa nazungumzia kazi za mikono yake. Leo mikono yako iachiliwe, mikono iachiliwe, mikono iachiliwe, mikono iachiliwe, mikono iachiliwe. Haya, shetani, achia hiyo mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Nasema mimi, achia hii mikono, achia mikono hiyo, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, mpaka kazi anazofanya, kazi za mikono. Nasema achia hiyo mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, uende, nenda, achia mikono, Nenda, huwezi kujificha kwenye mikono yake, huwezi kujificha kwenye viganja vyake. Na vitakasa na kukomboa, na komboa, na komboa, na komboa, na komboa, na komboa, na komboa, na komboa kwa jina la Yesu. Na komboa. 1, 2, 3, 4. Nasema mwisho 7, kila kitu kiwe kimeisha. Nasema 4. Hamtaki kuachia mikono eh? Mlishamfunga sana eh? Mmemfunga sana. Mimi nataka awe huru. Na leta mkono wako. Asiwe na kizuizi tena. Asiwe na kizuizi tena. Weka mkono huu kwenye tumbo lako, sema imekwisha, sitakufa wala uzao wangu, kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe. Nasema nataka awe huru. 4. Achia mikono. 5. 6. 7. Ukafanikiwe na tumbo lako pia. Nenda.